Tumeanza safari, tumeanza mwezi mpya, bado tuko na Shamimu. Ni kwa nini bado tuko naye? Kwa sababu ya yale mengi ambayo dada yetu Shamimu anatamani tujifunze. Unaposikiliza taratibu safari maisha ya Shamimu, basi kuna kitu ambacho Mungu amekusudia upate kujifunza, pengine kikakugusa wewe. Siku ya Ijumaa kuna sehemu ambayo tulikwama. Yes, Shamimu ametuambia alifika nyumbani na akafika kwa jirani, na alipozungumza na mama yule jirani akamwelezea kiwango ambacho mama amejeruhika, ameumia sana mama yake kwa sababu ya maamuzi ambayo Shamimu ameyachukua kuambatana na shangazi yake, kuambatana na maamuzi yake kufata elimu. Leo tunapata nafasi ya kusonga mbele. Shamimu anasema, shangazi nimemwambia, nimemweleza shangazi, lakini shangazi ananiambia usirudi nyuma. Unaporudi nyuma basi utakata tamaa. Utakata tamaa katika hatua ambayo umeianza Shamimu. Kabisa. Songa mbele. Unapoona unafika nyumbani na kuna vitu ambavyo vinakutibua, basi endelea tu mbele. Leo Shamimu anasema, basi mimi ninampenda sana shangazi. Shangazi ananipenda sana mimi. Na ikafika nyakati tukafungua shule, yani kwa maana siku ya kuripoti shule ikafika, basi mimi nikaenda shule kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaendelea vizuri na masomo. Tena naendelea vizuri kweli kweli, napambana sana kabisa. Na wakati mwingine nathubutu kusema pengine mama pamoja na wadogo zangu wangejua navyopambana, napambana kwa ajili yao, napambana, nasoma kwa bidii ili niweze kuwasaidia pia wadogo zangu, lakini pia niweze kumsaidia na mama yangu. Lakini naamini wao wanafikiri kwamba mimi nipo huku kwa sababu ya tamaa, kwa sababu labda nilipogundua babangu ameacha mali, basi ndio maana nikaambatana na shangazi. Lakini mimi ninapambana, ndio maana tangu nimefika huku wala sijataka kujua nyumba, gari viko wapi. Mimi napambana na masomo. Shamimu anasema nipo shule, siku zikazidi kusonga kabisa. Hapa shule wanaokuja kunisalimia, yani kunitembelea, kutokana na utaratibu wa shule, mara nyingi anakuja shangazi kabisa. Shangazi pamoja na yule baba mdogo niliambiwa. Lakini upande wa mamangu hakuna hata mmoja ambaye ashai kuja huku shuleni naposoma. Hata pengine nathubutu kusema labda hata hawajui nasoma shule gani kabisa. Hii ni shule ambayo ina taratibu zake. Kuna kipindi ambacho wanatoa nafasi kwa ajili ya wazazi au walezi kuja kutembelea wanafunzi. Ndio utaratibu wa shule. Lakini nikwambie kitu, shangazi yangu mimi ananipenda kweli. Yaani shangazi mara nyingi anapiga simu kwa matron, yani kufuatilia maendeleo yangu. Mpaka matron anasema, yani wazazi wengine wangekuwa kama shangazi yako, basi mambo yangekuwa mazuri. Shangazi yako anakupenda sana, anakufuatilia sana na anafurahishwa na maendeleo yako. Tunamwambia sasa hivi unaendelea vizuri hata katika swala la lugha kabisa, unaendelea vizuri. Shangazi yako anakupenda sana. Msumbufu, msumbufu sana, matron anasema. Shamimu anasema huyu ni shangazi yangu, nampenda sana, naye ananipenda sana kabisa. Siku zinazidi kusonga mbele, mimi nazidi kusoma, nazidi kupambana. Nakumbuka siku moja wakati nipo darasani, yes, nimetulia darasani, Niliitwa nikaambiwa kuna mgeni wangu, yani kuna mtu kaja kunitembelea, kaja kunisalimia. Na taratibu za shule, hii ni siku ambayo sio siku ya wageni, yani sio siku ambayo watu wanakuja kututembelea kabisa. Hii ni siku ambayo niko darasani katikati ya masomo, lakini ilionekana kama ni taarifa ya ghafla sana, kwa sababu sio kawaida. Hata shangazi anapokuja huwa lazima anatoa taarifa kwa matroni kabisa. Kwa hiyo najua kabisa nitatembelewa na shangazi, lakini ugeni huu umenishtua sana. Basi nikaambiwa nahitajika kwa matron. Basi mimi nikatoka nikaenda moja kwa moja kwa matron. Shamimu anasema yasikie haya na kueleza. Nilipofika kwa matron nilishtuka sana. Nimeshtuka kweli, kwa sababu nimefika na kutana macho kwa macho na mdogo wangu Sharifa. Unajua nimeshtuka kwa sababu sikutegemea kumuona Sharifa katika mazingira haya. Nina maswali 100 kidogo kichwani kwangu. Amepafahamu vipi? Amejuaje? Amekuja na nani? Imekuwaje? Unajua nimeshtuka. Matron akaniambia, Shamimu, unamjua huyu? Nikamwambia ndio. Ni mdogo wako? Nikamwambia ndio. Matron akasema, basi huyu binti ameshakuja mara nyingi sana, mara nyingi sana. Kwa maelezo anayoniambia, ameshakuja mara nyingi kuomba kuonana na wewe. Mara nyingi hizo amezuiliwa, lakini leo amekutana na neema tu. Anasema kuna mtu na mimi nimeshamjua. Kwa heshima ya huyo mtu na mimi ndio maana nikakuita. Nikaambiwa huyu binti ameshakuja mara nyingi na ametoka mkoa mwingine kaja mpaka huku. Na alipoulizwa ni kweli inaonekana na kufahamu na ni ndugu yako, lakini shangazi yako hamtambui. Nikamwambia matroni, huyu ni mdogo wangu, kama ulivyosema ni kweli, lakini kuhusu zuio lake mimi sijui. Matroni akasema basi ninawapa dakika chache sana za kuzungumza. Kumbuka upo kwenye kipindi na kuna kitu mwenzako kanieleza. Nikamwambia ni vema akueleze mwenyewe. Ninawapa dakika chache sana, zungumzeni. Basi matroni akatupisha. Unajua ninashtuka sana. Nikamwambia Sharifa, umepajuaje hapa? Sharifa akaniambia, dada Shamimu, mimi sitaki mengi. Nimekuja hapa mara nyingi sana. Nimekuja mara nyingi, natamani kuzungumza na wewe, kuonana na wewe, lakini nimezuiliwa mara nyingi sana. Na zuio hili ameliweka shangazi yako. Amesema sikanyage mtu yoyote hapa zaidi yake yeye. Nimeshasota sana hayo, lakini sio ambayo amenileta. Mimi kilichonileta ni kitu kingine. Nikamwambia sawa sawa Sharifa, lakini umekujaje? Mdogo wangu akaniambia, Shamimu, hayo hayana maana sana kuyafahamu. Mimi nishakueleza, nishakuja kwa muda mrefu nazuiwa. Namshukuru Mungu sana na Mungu ambariki huyu baba ambaye ameruhusu mimi kuingia. Sijui ni nani yenu hapa, lakini nishakuja sana. Pengine labda ameruhusu kutokana na usumbufu wangu. Shamimu, kilichonileta hapa ni kwamba naomba ukazungumze na mama.
Naomba ukaongee na mama. Nikamwambia kuna nini? Kwani bado kuna kinachoendelea? Bado mama ana chuki na mimi? Bado mama ana shida na mimi? Bado mama ananichukia? Ni lini hata mama ataamini kwamba nipo huku na bado ninawapenda? Mdogo wangu akaniambia, hayo mimi hayanihusu, wala haupo na sisi. Hii ni familia yako mpya umeianzisha. Hii ni familia ya kitajiri. Ukatuacha sisi na mama yetu, ukaamua kuingia familia ya kitajiri, na ndio maana hata wanaoruhusiwa kuja hapa ni shangazi yako amekataza sisi tusikanyage hapa. Hivi leo nimepata kazi kukutafuta na kukufikia. Yaani Shamimu, umekuwa kama rais. Yaani umekuwa kama vile rais, yani mtu kutaka kuonana na wewe dadangu Shamimu, yani kama vile ni rais. Kwa nini nakuwa hivyo? Kilichonileta mimi dada ni kitu kimoja. Nenda kamuone mama. Shamimu anasema. Nikamwambia mama anasemaje? Mdogo wangu akaniambia kuhusu mama anasemaje, kuhusu mama anaendeleaje, we nenda kamuone mama. Hicho ndio ambacho kimenileta. Mama hayupo vizuri. Mama amekuwa ni mtu wa maradhi. Hivi ninavyokuambia, Shamimu anasema. Nikashtuka. Mama anaumwa nini? Mamangu anaumwa nini? Sharifa akaniambia, Shamimu, ukitaka kujua mama yako anaumwa nini, mama yako ana shida gani, ni wewe utakapoenda kumuona mama. Ninavyokuambia, tafuta namna ya kwenda kumuona mama. Mama haiko vizuri Shamimu, naomba unielewe. Mama haiko vizuri hata kidogo. Tangu siku ulioondoka mama ameanza kudhoofu hali yake, na hata sasa mimi sikwambii zaidi, ila we nenda kamuone tu mama, utajua ni nini kinachoendelea kumuhusu mama. Nikamwambia mdogo wangu, unanishtua. Sharifa akasema, wala hata sikushtui. Unashtuka wewe? Wewe una familia nyingine. Ila mimi nimetumia busara na hekima kuja kukuambia, kwa sababu naamini hata kama uwe na familia ngapi, yule ni mama yako. Na kingine nachokwambia, nisikilize kwa makini. Sijatumwa wala mama hajanituma nije nikwambie chochote, ila mimi mdogo wako nimetumia hekima na busara kuja kukwambia haya mambo. Mama, nenda kamuone mama yako. Mimi nakueleza tu, sijatumwa. Nikamwambia sasa unarudi vipi? Sharifa akaniambia ninarudi kama nilivyokuja. Nikamwambia mdogo wangu, nauli ulipata wapi? Inabidi nikupe hela kidogo. Sharifa akaniambia sitaki senti yako, sitaki shilingi yako yoyote. Mimi nimekuja hapa kukuletea hizi habari na ninaondoka kama nilivyokuja. Nikamwambia sasa huku umefikia kwa nani? Sharifa nikaona namuita yule matroni, akamwambia nakushukuru. Nashukuru sana madam, nakushukuru sana. Nimezungumza na dada, huyu ni dada yangu. Matroni akasema hebu subirini kwanza, yule ni shangazi yenu wote? Sharifa akasema hapana, yule ni shangazi yake huyu Shamimu. Mimi na Shamimu na mdogo wetu tumezaliwa na mama huyu mmoja. Mimi nikawa namwambia Sharifa yani namkonyeza siongee yote. Matroni akasema poleni, mimi ninajua kuna kitu ninakijua, kuna kitu ninakihisi, lakini poleni. Basi sawa, Shamimu rudi darasani. Shamimu anasema mimi nikaondoka, sikujua mdogo wangu aliondokaje, sikujua kaja kafikia kwa nani, lakini maneno mazito mdogo wangu Sharifa kanieleza. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Shamimu.
Ikiwa leo ni siku ambayo tunazidi kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu. Unapoendelea kusikiliza, hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hapa ni sehemu sahihi kabisa unapata kuyasikia maisha ya watu wanayoyapitia, na ni maisha ya ukweli kabisa, ni simulizi ambazo zinagusa maisha ya wengi. Basi nikwambie upo sehemu sahihi kabisa. Karibu sana kama ni mara ya kwanza unasikiliza. Tuko na safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu. Shamimu anasema, nimerudi darasani lakini nilianza kujisikia vibaya. Moyo wangu ulianza kupata uchungu. Unajua uchungu, yani nasikia maumivu. Taarifa ambazo nimepewa, najiuliza mama ana nini? Mama atakuwa anaumwa. Anaumwa nini? Nawezaje kutoka hapa kwenda kumuona mama? Hapa kila kitu, yani hapa mtu ambaye ana control kuhusu maisha yangu ya kuwepo hapa shuleni ni shangazi. Nawezaje kutoka kwenda kumuona mama? Lakini matroni aliniona siko sawa. Hata nilipotoka nikamtafuta, nikamwambia naomba nizungumze na shangazi. Hata naye pia akanipa ushirikiano, akasema ni sahihi, zungumza na shangazi yako. Nilipozungumza na shangazi, nilipompigia simu, matroni aliponipa simu nikazungumza na shangazi. Nikamwambia shangazi, naomba unisaidie. Shangazi akasema niambie Shamimu, mbona unaongea kwa huzuni sana? Ndipo nikaanza kumuelezea shangazi. Shangazi akasema najua Shamimu unaumia sana. Nikwambie kitu, mimi nitakuja hapo. Na nikamwambia sawa shangazi, kuja kwako hakuna shida, ila naomba ukanisaidie kumwangalia mama, uwapelekee chochote, mamangu anaumwa. Sharifa kaja shule, kaja kaniambia mama anaumwa. Shangazi akaniambia usijali, soma, we pambana tu, wala usijali, mimi nitafika, nitaenda kumuona huyo mamako, lakini mimi pia nakuja huko. Naona umeshaanza kujisikia mpweke, umeanza kujisikia vibaya mwanangu, nakuja, nitakuja. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi nilizungumza naye, na siku zilipopita kama siku tatu, shangazi kweli alifika shuleni. Akaniambia, Shamimu, ninakupenda sana mwanangu. Nikamwambia nakupenda pia shangazi. Vipi mama anaendeleaje? Ulienda kumtazama? Shangazi akasema wala hata mamako haumwi. Mama yako yuko sawa kabisa. Ila mama yako bado hajaridhia wewe mimi kukuchukua wewe. Kwa hiyo mama yako anatengeneza visa, anatengeneza vitu, anatengeneza vurugu, na wala hata hakutaki. Shangazi akaniambia, nimekwambia usisikilize maneno ya mengine ulikotoka, utarudi nyuma. Hebu focus na masomo, pambana. Shamimu mwanangu, babako ameacha mali nyingi sana, zinahitaji elimu, zinahitaji usimamizi mzuri. Shamimu, unawezaje kusimamia gorofa? Gorofa mwanangu, gorofa kama hujasoma? Utawezaje kufungua miradi yako mbalimbali kama hujasoma? Utawezaje kucontrol magari ya babako aliyoacha kama hujasoma? Ndio maana nimekuleta shule nzuri, hujifunze na lugha, hujue mambo mengi kuhusu mama yako. Utamsaidia tu utakapokuwepo vizuri wewe, mama yako pia utamsaidia. Na kama hujajua kitu kizuri mwanangu, utakapofanya vizuri mtihani wako kidato cha sita, utakapofanya vizuri mtihani wako wa kidato cha sita, usifikiri utasoma chuo cha hapa hapa nchini Tanzania, utaenda kusoma nchi nyingine chuo. Nikamwambia kweli shangazi? Akaniambia kweli, nitakupeleka nchi nyingine kama wenzako walivyoenda kusoma huko. Kwa hiyo focus kwenye masomo. Mama yako asikusumbue kabisa, asikutoe mchezoni, na unakaribia kuingia kwenye mitihani.
Na ukifanya vizuri unaenda sehemu nzuri, nimeshakwambia. Umenielewa Shamimu? Nikamwambia sawa shangazi. Niahidi basi, niahidi basi kama hutokuwa na mawazo tena. Nikamwambia shangazi na kuahidi, lakini naomba kitu. Namna ambavyo mimi unanipa vitu vizuri hapa shuleni, naomba pia ukipata muda uende pale nyumbani pia wapelekee hata chakula. Shangazi akasema hamna shida, hamna shida Shamimu, wewe pambana, soma kwa bidii, mimi nipo kwa ajili yako. Umenielewa? Shangazi akanikumbatia, nakumbuka akaniambia nakupenda sana, kila kitu nakishughulikia. Yaani kitendo cha wewe kumaliza tu vizuri, matokeo mazuri, unaenda zako nje. Nikamwambia asante shangazi, nakupenda sana. Akasema nakupenda zaidi, ndio maana niko hapa, sitaki uwe mpweke. Shangazi akaondoka. Mimi niko hapa matron ananiambia shangazi yako nakupenda sana kabisa, soma kwa bidii. Haya ni yale ambayo Shamimu anatuambia. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Unaweza kupata nafasi ya kunifuatilia pale Instagram kwa kuandika tu Kijumbe Brand, utanipata hapo. Lakini kama ndo unafuatilia leo simulizi ya Shamimu, pengine sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, mpaka tulipofika sasa sehemu ya 7, hujafuatilia basi nimekuwekea pale kwenye YouTube channel. Ukiingia YouTube pale andika tu Kijumbe Simulizi katika YouTube channel yangu ya Kijumbe Simulizi pale YouTube utasubscribe na kisha utaanza kufuatilia sehemu ya kwanza ya Shamimu mpaka sehemu ya 7, ikiwa leo tuko sehemu ya 8. Na wiki hii ni kuambie ni wiki ambayo tunakamilisha safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu. Shamimu anasema, mimi namshukuru Mungu, safari yangu ya masomo ilienda vizuri na hata nikafika nikamaliza kidato cha 6. Sasa wakati nimemaliza mitihani na taratibu zile za kishule tumemaliza, niliporuhusiwa kwenda nyumbani, shangazi kama kawaida alinipokea na shangazi alifanya sherehe, alifanya party fulani ambayo kiukweli sasa hivi mimi na furaha sana. Tulifurahi pamoja, tulikunywa, tulikula, tukacheza katika ipati ambayo shangazi aliandaa. Na baada hapo shangazi akaniambia, kabla hauja kwenda kuwasalimia nyumbani kwenu kwa mama yako na wale wadogo zako, basi tutakuwa na safari, nataka unisindikize sehemu. Nikamwambia shangazi, wapi? Shangazi akasema nataka unisindikize sehemu kwa sababu unajua mimi sasa hivi nishakuzoea. Yaani niende sehemu bila wewe hata sijisikii vizuri mwenzako. Shoga yangu kidawa, yani ninavyokupenda. Yaani niende sehemu, na hii ni sehemu ambayo nasafiri ina umbali kidogo. Ndio maana nataka tuende wote. Na kwa sababu uko free basi tutaenda, tukirudi utaenda sasa nyumbani kwenda kuwasalimia ndugu zako. Mimi nikaona sawa, nikamwambia shangazi hakuna shida, lakini unajua hata ni hivyo imefanyika party, sherehe, hata mamangu hakuja, wadogo zangu hawakuwepo. Shangazi akaniambia hamna shida, unafurahia ushindi wako, wale wataenda kupata matunda ya ushindi wako, ila hii ni ushindi wako, unafurahia kumaliza kidato cha 6, ushakuwa binti mkubwa na umepiga hatua kabisa, na umemaliza katika shule bora, na unaenda kusoma chuo kikubwa, na unaenda nje ya nchi, wewe huoni ni furaha hiyo? Utawaona, wala usijali. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akaniambia tunasafiri, basi niweze kujiandaa. Tukajiandaa vizuri, mambo ya shopping tena, hapa ndo mahali pake kabisa. Nikamwambia shangazi, tunaenda wapi? Shangazi akaniambia tunaenda Mombasa. Nikamwambia huko kuna nini huko? Akaniambia huko unanisindikiza, utaona tu, utaki kutembea wewe? Nikamwambia napenda. Basi kwa mara ya kwanza mimi Shamimu, kwa mara ya kwanza nafika sehemu ambayo sijawahi kufika. Panaitwa Mombasa huko. Ndio nikaenda mimi na shangazi. Nakumbuka tumefika, tukapokelewa Na mtu ama mwenyeji ambaye ametupokea hapa ni mtu mmoja hivi, alikuwa amevaa, nakumbuka sana, alikuwa amevaa mavazi kama vile ni mtu wa, kama vile ni mbaba ambaye ameshika sana dini. Yani kuna mavazi ameyavaa, tukisema kwamba tukiangalia namna ambavyo tunavaa yani kama vile Kinigeria fulani hivi. Sasa ninashindwa kuwaeka hawa watu ni watu wa namna gani, lakini nimepokelewa, yani ndio tumepokelewa na mbaba kavaa hivyo, kabeba mpaka ile fimbo. Unajua mtu kavaa ile Kinigeria, ni mavazi yale, kavaa na kile kikofia alafu kashika fimbo, ndo katupokea. Shangazi ana furaha sana. Tukapokelewa, tukafika mpaka nyumbani kwa huyu mtu. Mimi sijui chochote, naona shangazi ndio anazungumza na huyu mtu, anamwambia aise, nimefika ijapo kwa kuchelewa. Huyu mtu akamwambia, unajua kuchelewa kwenyewe pengine ni ili tupate kitu kizuri. Shangazi akasema ndio, nimefika lakini kwa kuchelewa. Na wewe pia ndio ulikuwa mtu wa kunichelewesha, si unajua nimeshatumia pesa nyingi. Haya ni mazungumzo ambayo shangazi anayazungumza na huyu mtu mbaba hivi ndo ametupokea hapa. Basi tukafika hapa, tukaandaliwa, tukala chakula. Shangazi akaniambia huku ni kuzuri tofauti na kule kwetu, na utafurahi sana, utaenjoy. Asante kwa kunisindikiza. Nikamwambia huku ndo Mombasa. Shangazi akasema ndio, huku ni Mombasa. Kisikia Mombasa raha ndo huku. Nikamwambia kweli pako vizuri? Akasema pako vizuri Mombasa huku. Shangazi akaniambia nakupenda sana Shamimu wangu, na una maswali kama babako, yani umefanana na babako kila kitu, si unajisikia vizuri eh? Nikamwambia ndio shangazi. Basi tukala tukamaliza, mimi nikaenda kupumzika. Lakini wakati nimeenda kupumzika, nimeandaliwa sehemu ya kulala, lakini usingizi ulikuwa hauji. Kwa sababu usingizi ulikuwa hauji kwa sababu ninawaza, nimekumbuka tu nyumbani, nimemkumbuka mama, nimekumbuka wadogo zangu, na sijui wanaendeleaje. Tangu nimepewa taarifa mama anaumwa, sikufuatilia tena kujua chochote. Kwa hiyo nipo hapa nimelala, lakini natazama tu juu nawaza. Nipo kitandani. Unajua ile kuwaza, ile kufikiria, nipo hapa. Wakati nafikiria, nilikuwa nasikia kwa mbali kama watu wanaongea. Majira haya ya usiku. Watu wanaongea, namsikia kama shangazi anaongea, kama vile anaongea na simu. Basi mimi nikaamka kitandani. Nimeamka ili nikamwambia shangazi sijisikii usingizi, nataka nilale huko kwako ulipolala wewe. Lakini wakati natoka huko chumbani, katika hiki chumba ambacho ndipo nimekaribishwa nitalala, wakati natoka nikamuona shangazi yuko sebleni na yule mbaba wanazungumza. Lakini kabla sijawafikia, mimi ndo niko hapo nataka niende sasa. Nikashtuka, nikasimama kidogo, maana nikasikia shangazi anaongea na yule mbaba. Lakini mazungumzo yao mimi ndio ilikuwa ananitisha sana, kwa sababu namsikia shangazi anazungumza. Anasema hii ndo yenyewe, kwa hiyo huyu ndo mwenyewe, kwa sababu hii ndo damu halisi ambayo nimekuja nayo. Sasa nataka unihakikishie kwamba kazi yangu itaenda vizuri, nishatumia pesa nyingi. Unasikia akawa anataja jina la huyu mbaba. Huyu baba anapiga fimbo chini, anasema usijali, tatizo lako wewe una haraka sana, na hizi kazi ni mpaka tupime tujue hata kama ni yenyewe itafaa. Shangazi akasema unataka kuweka tamaa, unataka kusemaje? Unataka kuzungumza nini? Au umemuona ukachanganikiwa? Nataka kazi ifanyike. Huyu mbaba akasema hata kama haijafanyika lazima tuangalie. Shangazi akasema, anazungumza na huyu mbaba, nasikia anamwambia lakini saizi amepumzika, utaweza kuifanya kazi? Huyu baba akasema inawezekana usiku huu tukafanya hii kazi, tukacheki, alafu kesho tukaanza kazi yetu.
Lakini lazima kwanza niangalie itafaa kuwa ni damu hiyo hiyo, sio shida. Shida hii itafaa. Unajua niko hapa nimejibanza nasikiliza story kama hizi, ninasisimka, ninashtuka. Niliposikia kuhusu kulala kapumzika nikajua nazungumzwa mimi. Lakini sasa mazungumzo ndio yalikuwa yanafika ukingoni. Nikaona shangazi ananyanyuka, mimi nikakimbia chumbani haraka. Lakini mambo niliyoyasikia, story nilizozisikia zilinishtua sana. Naikumbuka sana siku hii. Oh, temu yangu imekata. Adadadadadadadada. Huu usiku utakuwa ni usiku wenye kitu gani kwa Shamimu? Ni nini kitampata Shamimu? Natamani kesho mapema sana tukutane hapa kuweza kujua usiku huu ni kitu gani kilitendeka kwake Shamimu, pengine kikampa uthubutu wa kunitafuta mimi Kijumbe Brand na kuja kushare na sisi kupitia 98.7 hapa hapa Banana FM. Pengine kuna jambo kubwa sana lililomsukuma kupitia huu usiku. Yes, natamani kesho tuweze kuyasikia mengi kutoka kwake Shamimu akizungumza na sisi, lakini taratibu naendelea kukuibia siri. Shamimu ametokea hapa Moshi Kilimanjaro. Sehemu gani hapa Moshi ametokea? Katokea sehemu moja panaitwa Mwanga Kituri. Yes, taratibu utamfahamu Shamimu, utamsikia na hata ikipata nafasi kwenda kumtembelea Shamimu katika maisha anayoishi hivi sasa. Endelea kufuatilia simulizi nzuri inayogusa maisha ya ukweli ya ndugu zetu wanayopitia. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 98.7 Banana.